Habari ndugu msikilizaji wa GASTO Online TV. Leo kuna jambo ambalo tunataka tueleweshane ili lengo na mazumuni tupate kujifunza mambo mengi na kutambua vitu vingi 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 zaidi. Sawa. Katika mizunguko yangu leo nimeamua niongee na wewe kupitia channel hii ya GASTO Online TV. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yako pendwa, kwa sababu unavipata vitu vingi na unavitambua vitu vingi vingi sana. Ila siku ya leo kuna jambo nataka nikueleweshe. Siku ya leo bwana, tutaongea jambo moja, ni kwamba hivi kuna watu wengi wanaisema sana Freemason. Freemason sijui anatoa kafara, Freemason sijui anagawa pesa, Freemason sijui anafanya hivi na hivi, ukijiunga sijui Freemason sijui nini. Kuna wachungaji wengi wamejiunga Freemason, wanatumia nguvu za giza kuponya watu. Swala langu ni kwamba ni hivi, yani siku ya leo. Kwa hiyo msijali kidogo, ingawa sauti nasikika, ni upepo mwingi sana kwa sehemu ambayo nilipo. Swala ni hivi, Freemason kama Freemason, haijalishi ni wazuri au ni wabaya, sawa. Lakini mimi ninavyojua ya kwamba Freemason bora ni wazuri. Kwa sababu gani ni wazuri? Kwa sababu wanaponya watu, wanaokoa watu, sawa. Jambo la kwanza ni wazuri kulingana, wanaponya watu na wanaokoa watu, sawa. La pili nasema nanilii Freemason ni wazuri kwa sababu wanamtangaza Yesu Kristo. Kwa sababu gani wanamtangaza Yesu Kristo? Kulingana nyinyi watu wenyewe mnasema kwamba sijui Mwamposa, sijui nabii mkuu, sijui Mpanji, sijui Anthony Lusekelo, sijui nabii nani, nabii wanamuita mkuu, sijui kuna nani, watumishi wengi sana wamejiunga na wapi? Freemason. Lakini katika kujiunga kwao si wanatangaza habari njema ya Yesu Kristo? Sasa je, kama wanatangaza habari njema Yesu Kristo, hujui ama uelewi ya kwamba nao Freemason wamemwamini Yesu Kristo kusema Bwana na Mwokozi wao? Eh? Kwa sababu gani? Kuna mchungaji wanamuita Mwamposa, sawa, bulldozer, eh? Sio anatumia mafuta, maji na nini na nini, mnasema kwamba ni Freemason. Sasa haya, kama yeye ni Freemason, tuonyesheni hao wasio wa Freemason ambao wanatangaza habari ya Yesu Kristo, kama sio chenga zaidi zaidi tu wanaponda mafuta, maji, sijui nini na nini. Sasa haya, tupe vya kwako wewe. Umeona? Kwanza Yesu Kristo anahitaji upendo, utu wema, fadhila. Ndio hivyo hivyo hata Freemason wanavyo. Uone venye wanafanya. Wanaponya watu, wana upendo. Angekuwepo Freemason hawana upendo, wasingekuwa wanaombea watu waponye. Sawa. Kwa hiyo tunakubaliana ya kwamba kumbe Freemason wako vizuri. Eh? Kama Mwamposa amejiunga Freemason ndio maana anaponya watu, naweza nikasema aendelee kujiunga na akae huko huko. Lengo na mazumuni azidi kumtangaza Yesu, kumtangazia habari njema, awavute watu kwa Yesu. Kama Mpanji ni Freemason, mwache tena azidi kujiunga vizuri, ili lengo na mazumuni azidi kuwaleta watu kwa Yesu. Kama Anthony Lusekelo ni Freemason, mwache naye azidi kuwaleta watu kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Sawa. Nabii mkuu kama Freemason mwache ili azidi kuwaleta watu kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo mchungaji yoyote, nabii yoyote, mtu yoyote mwenyewe mnasema kwamba yuko Freemason anatangaza habari ya Yesu Kristo, mimi nampa big up. Hata ningekuwa mimi ningejiunga. Kwa sababu gani? Sinamtangaza Yesu, natangaza habari njema, watu wanaponya. Sawa? Kwa kutumia jina la Yesu. Asemi Freemason na kuponya kwa jina la Freemason hapa, ama nakupaka mafuta kwa jina la Freemason. Eh? Utakutaga mlokole mzima amebatizwa na kubatizwa, wengine wanasemaga wamepata kipaimara, limekazana tu mchungaji fulani Freemason. Ndio Yesu alichokutuma utangaze hicho. Eh? Mchungaji mzima na kola kabisa, utakutaga jamani, Freemason, Freemason, msende kwa wachungaji hao wako Freemason. Ah, wewe kitu kilicho chenye kinakufanya usiwe Freemason nini? Na wewe zaidi tu kutuibia zaka. Eh? Leteni zaka kamili hapa. Bwana anakuona hadi mfukoni mwako. Yaani Mungu kanipa mimi afu mimi nimpe yeye tena. Kwa hiyo swala la msingi ni kwamba ni hivi. Wakristo wote tujitambue. Sawa? Hakuna cha kusema sijui wachungaji fulani wamejiunga Freemason. Sawa? Swala la muhimu ni kwamba watu wote tuitangaze habari njema ya Yesu Kristo. Wewe unasema amejiunga Freemason, mwingine utakutaga amerekodi kabisa na clip yake. Anasema kwamba oh, nilimuona anaenda kujiunga Freemason, nilimuona anaenda kwa waganga wa kienyeji. Nenda basi nawe ukachukua upako. Fungua kanisa lako, si tutakuja. Tutakuja, utatufundisha, utatuombea, tutaenda zetu kwa amani.
Eh? Maana sisi tumemfuata Yesu Kristo. Tufundisheni. Napenda hata Freemason ilete makanisa mitaani yawe mengi, maana wanajali, wana upendo, wanaombea watu, wanapona. Eh? Kwa hiyo unataka uniambie Freemason wana uwezo sana kuliko Yesu? Eh? Kwamba Yesu kuponya hawezi. Kwa hiyo mtu yoyote akipona mnasema ni Freemason. Kwa hiyo Yesu aponyi saizi. Eh? Ameishiwa nguvu eti jamani, eh? Msicheke, ila jambo la muhimu kwamba uijue kweli na hiyo kweli ikuweke nini? Ikuweke huru. Uhuru gani? Ndio huu ya kwamba ujue Mungu kupitia Yesu Kristo anataka tumtangaze na neno lake livume na mataifa yote yamwelewe na yamjue. Kuwa Freemason sio shida. Umeona? Freemason ni chama tu kama vyama vingine. Umeona? Kwa hiyo ila jambo la msingi ni kwamba watu wote tumtangaze Yesu kwa habari njema ya uzima wa milele. Watu tuishi milele katika ulimwengu huu. Sawa, sio tunahubiriana tutaenda mbinguni, tutaenda mbinguni. Uende mbinguni kufanya nini? Mbingu yetu ni hii. Mungu alituumbia hapa, tukae hapa, tuishi hapa. Sawa, ndio maana anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Ufike wapi? Hapa duniani. Mapenzi yako yafanye ni yatimizwe. Yatimizwe wapi? Hapa duniani. Kama wapi? Kama mbinguni. Mbinguni hawafi. Sawa, na duniani inafaa wasife. Mbinguni wanaishi kwa upendo na duniani inafaa waishi kwa upendo. Sawa, lakini sasa duniani kila mtu anafuata ya kwake yeye. Yule anatumia nguvu za giza, katumie na wewe. Sawa. Kwa hiyo ndio jambo la msingi ambalo nitaka nikwambie siku ya leo, ndugu yangu, rafiki yangu, na Mungu akubariki sana kwa kufuatilia chaneli yetu hii ya GASTO Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante na Mungu akubariki.